Wangu, lakini mtoto tukimkuta mzima.
Be. Lakini wewe mume wangu mimi tu yani sielewi mimi nitakachokufanya.
Haya mambo haya.
Mimi nilikataa.
Yani huyu mganga huyu, yani sijamuelewa kabisa yani.
Mambo mengine kulazimishana.
Yani mke wangu nikwambie, yaliyonikuta kule. Kwa kweli yani stiki zile. Huyu mganga vipi alikuwa ananitakia nini?
Tena amekunyosha na anasema hivi. Fimbo tumelamba, usiseme amekukuta peke yako, wote ametukuta. Umeona? Hela tumekosa na mtoto huko nyumbani sijui. Hivi tukimkosa akombola fiki. Kali akombola fiki.
Lakini mke wangu, haya ni mapito tu.
Isi akali, isi lakini kali akombola fiki. Umwanangu kabisa. Kiambelile.
Mke wangu, mimi sikutarajia kwamba haya tutayakuta haya.
Umwanyi to unkulu.
Lakini mtoto tutamkuta mzima mke wangu.
Tukwakuketa kukoko. Kali akombula siafi. Inongo boisi. Agunyande kangi isiakuti kubaganga.
Twende basi mke wangu, twende tutayamaliza nyumbani. Kiambelile.
Abe baba.
Kyalo liko, kyalo liko, kyalo liko wako mwanya.
Sasa hapa kazi.
Mwikemo. Mwanangu njoo. Upo mzima?
Mzima.
Upo mama. Mzima.
Mzima.
Mzima kweli kabisa wewe?
Baba Kiambelile.
Ndiyo baba.
Angalia mtoto.
Kazi hapa.
Kazi gani na wewe?
Sawa mwanangu, mzima kabisa.
Mzima.
Mzima kweli alafu.
Wow mama, wow, nalondangu somesi. Mwikemo.
Kazi ipo sasa.
Hapa nyumbani mwanangu.
Nzuri mama.
Kwanza nilichokifanya.
Umeona ujinga wako tungepoteza mtoto.
Sasa si mzima mke wangu, kwani tumempoteza mtoto wakati ni mzima? Kazi niliyofanya hamna kitu hapa.
Tusilaumu bwana. Wewe fimbo zile unaziona vile.
Ni kweli, ni kweli.
Tumepata mtoto. Wewe yupo. Ni mwinua na kumuinua mamangu. Kiambelile.
Be.
Ulipo mama.
Wewe mtoto zingine.
Nipo. Nipo.
Wewe naenda ngusomesi.
Bora kingekufa tu.
Hey.
Sawa mke wangu. Upo mwanangu?
Nipo baba.
Kweli hamna hata kichwa kiumi.
Mpimbepo leo, mpimbepo mwana.
Kichwa kiumi mwanangu.
Hapana.
Kweli kabisa.
Ndiyo baba.
Kweli mzima. Kijiti kipo tu yani.
Sasa mwanangu.
Bora kingekufa tu.
Kakae ndani. Kaka nije nikupikie, msikie.
Upo mwanangu?
Nikupikie.
Nipo.
Mume wangu njoo.
Na mke wangu, kuna nini mbona unanivuta kasi hivyo?
Mume wangu. Unaacha kushukuru Mungu tumemkuta mtoto mzima unanungunika.
Sasa mke wangu. Basi
Akili yako kwa nini imelemewa na waganga wewe? Humwogopi hata Mungu hata kidogo? Mume wangu, ni jambo la kufurahi. Tumefika kule tumelamba fimbo lakini mtoto tumemkuta mzima.
lakini mbona nimefurahi mke wangu?
Furahi basi, mbona naona umenungunika? Mara mzima kabisa mimi juu umekufa mganga ametudanganya. Yote haya kuongea mbele ya mtoto.
Sasa mke wangu, sasa nataka uione furaha gani mimi kwangu?
Unataka umuue mtoto wewe? Mimi nimefurahi.
Sawa. Yaani mimi mganga alichokifanya huyu. Yaani mimi kuchezea stiki zote zile, yani afu ananiletea mambo ya kusema kwamba mimi namkuta mtoto mzima, mimi ndio nitakuta kimekufa. Mke wangu ameenda wapi tena? Mimi nimemwambia kwamba nina shida naye tena alafu anaondoka. Ameenda wapi? Wewe Kiambelile wewe?
Bembe wangu.
Sasa unaenda wapi? Mimi nimekwambia nina shida naye saizi asubuhi unaondoka. Unaondoka sasa unaenda wapi mke wangu? Mbona unisikilizi mume wako?
Mama baba, nali nikusumbua kwa maso. Ningekuwa nimewahi hata kwenye kundi lakini kwa kweli niambia toka jana usiku kwamba una shida na mimi ndio maana sijawahi.
Sawa bana, nina shida naye leo. Nataka niongee naye kitu fulani. Mke wangu, yani nimekuita hapa na kitu, kuna jambo inabidi tusaidiane.
Be. Jambo gani?
Sawa mke wangu? Nyumbani kule kijijini kule, eti kijijini tena. Kule kwa kina babu, nyumbani kule si kuna kwa kina babu kule.
Babu zangu wale.
Kuna babu, sina bibi kule wapo.
Wapo.
Sasa
Kuna nini mama?
mbona unashtuka mke wangu?
Ulivyouliza nikajua labda amekufa.
Hamna.
Aha.
Sasa mke wangu, wale mimi naona yani katika harakati za kupambania maisha kwa, unajua mimi bado navuja jasho kwa ajili ya kupambania haya maisha. Yani sitaki, yani sitokubali kushindwa wala sitoshindwa wala sitokubali kunani kuacha, yani kuacha kupambania ili jambo. Yaani haya maisha nitayapambania mpaka hatua ya mwisho. Katika harakati za kupambania mke wangu, twende kwa kina babu.
Sasa mume wangu mimi nimeshindwa kuelewa. Umesema unapambania maisha na huwezi kukubali kushindwa. Sasa twende kwa kina babu kufanya nini?
Kwa kina babu wale ni watu wazima, yani wale pale ni watu wakubwa.
Sawa.
Sawa? Wale wanatusaidia tuwe wachawi mke wangu. Mbona shtuka mke wangu?
Ina maana bado ya uchawi yako kwa akilini mwako?
Ni wanawake wengine mbona mpo wabishi sana nyie? Hivi tuambie nini ambacho muelewe? Yaani ndio maana wanasema yani bora ufanye mambo yako wewe peke yako usimshirikishe mwanamke.
Na wewe mwanaume mbona upo king'ang'anizi na mambo ya uchawi? Unajua kuloga wewe?
Sawa. Kwani walio wanaologa wamezaliwa na uchawi? Alafu sasa mimi nakwambia masuala ya uchawi unakimbilia kuloga.
Hivi bado tu uko.
Wewe unadhani kwamba kila mtu ambaye ni mchawi analoga tu?
Sasa wewe uchawi wako unataka wa nini?
Ndio hapo sasa ndio ungeniuliza. Yaani wanawake wengine mnakuwa wabishi wabishi. Yaani mimi mume wako najitahidi kukushirikisha kila jambo na kushirikisha wewe mke wangu. Najua tu kabisa mke wangu huwezi ukaniacha.
Yaani mume wangu unanifurahisha.
Eh? Sana.
Hivi wewe hii mikono sio nayo wewe? Kwani tusipambane?
Mikono imefeli. Aha, toka nimekuoa mpaka dakika hii sipambani mimi mume wako.
Unapambana kwenye uchawi.
Haya, napambana. Unaona mlango, pana mlango hapa. Hapa pana mlango. Ardhi unaiona, yani mnatimka tu vumbi humu ndani.
Mume wangu, lakini sasa sawa kwa kina bibi huku nako kusema, lakini mimi bibi zangu sijai wasikia kwa tabia za hizo unazozisema za uchawi.
Uchawi hauuzwi sokoni mke wangu, kwamba eti utaenda tu sokoni hapa ugengeni, mangi nipe uchawi. Hamna. Mke wangu, uchawi unauzwa kwa siri.
Ina maana mume wangu unataka uniambie babu zangu mimi ni wachawi?
Mke wangu, ndio maana nimekwambia wale ni watu wakubwa.
Tena unanitukana.
Kwa hiyo tunaweza
Hivi wewe ungekuwa ungelizikaje wewe nakwambia hivi tukienda kwa babako na mamako wale si watatupa uchawi, ungejisikiaje labda hapo? Ungejisikiaje mume wangu?
sasa basi tufanye hivi mke wangu. Wale ni watu wazima, wale ni watu wakubwa. Hawawezi wakatutupa sisi kama wajukuu zao.
Watatupa ushauri yani.
Watatupa ushauri tunafanyeje.
Labda hapo ndio ungesema, lakini sio kusema tunataka uchawi. Babu zangu mimi sio wachawi.
Sasa unachoogopa ni nini mke wangu? Kwa sababu kule tukienda wakitusaidia kama ni ushauri kama watatusaidia kwamba tuwe wachawi, inakuwa ni simple, kwa sababu humu ndani kutakuwa na sakafu, mlango, tunalala kwenye godoro mke wangu. Hivi saizi hapa shingo inaniuma.
Sasa huo uchawi ndio utakao kuna
Sina raha ya ndani humu, yani shingo inaniuma ni hatari yani.
shida nini?
Shida nini? Tunapolala pazuri.
Lakini mume wangu,
Kitanda chenye tumepanga panga mimiti.
shida ni kwamba kwa kina babu ndio tutaenda. Je, wakina babu ndio watatupa hela au wakina babu watatupa ushauri? Huo ushauri ndio tutakuja kusakafia ndani?
Hilo swali ndo ambalo ilibidi uniulize mke wangu, kwa sababu tukienda kula kitupa uchawi ni kula yani tutakuwa tunakula bata. Unaelewa kula bata? Yani sio kumchinja bata unakula, yani kula bata kupo kwa aina nyingi. Maana unaweza kusema kwamba yeye tunaenda kule wanatupa mabata. Sio mabata. Yani tukiwa wachawi tunaenda tunachukua vinani, masukari, mafuta ya kupikia, chumvi. Humu ndani saizi chumvi yenyewe tunaenda kuomba kwa majirani wanatunyima. Hapo ulipo hauna rafiki, hauna jirani. Mimi sina rafiki, sina jirani. Toka nimekuwa una rafiki wewe? Mimi umai niona na rafiki?
Mume wangu, yani haya ni yanahuzunisha. Ni kweli sijawahi kuona na rafiki. Mimi mwenyewe rafiki yangu hapa ni kuni nikisenya, nimeenda kwa Mama Agata amenipa shilingi 200, nimenunua sukari, ndio maisha ya ndani. Lakini sasa tutavipataje pataje hivyo vitu?
Hii ni aibu mke wangu, hii ni aibu. Hii ni aibu. Mtani hapa mimi nataka hapa kijijini watu heshimu yani. Yaani tuheshimike na sisi tuonekane watu. Tuna yani ni majuisi, masukari, machumvi, mafuta ya kupikia. Umeona? Yaani itakuwa ni raha yani ukitaka wali unakuja uliopikwa. Wewe kazi yako ni kuamka asubuhi kunawa tu uso basi.
Unataka kuniambia inawezekana kweli?
Sasa unachelewa nini mke wangu? Yaani mimi ndio nilikuwa nategemea sasa hapo ndio ungekuwa unauliza. Je, atawezekana itashindikanaje?
Itawezekana kwa chakula chukuchuku kweli? Kwa tunachota tu mafuta hivi.
Yaani hapo saizi utakuwa unasikia kwa majani kwanza utasahau haya maisha tunayoishi haya.
Kweli?
Mimi napambania mke wangu, yaani sitaki kwamba tu ndio maana kila jambo nakushirikisha kwa sababu wewe mke wangu mimi najua kabisa wewe mke wangu unaweza upo upande wangu, sawa? Unaweza ukanisaidia.
Haya mume wangu, mimi kwa kuwa umeongea hivyo mimi sipaswi kubisha sana. Mimi nakuachia wewe, maana wewe si mwanaume.
Hayo si ndo mambo hayo ambayo nilikuwa nayataka mke wangu.
Haya, basi tutaenda.
Hapo sawa mke wangu. Yaani ndio maana nakupenda.
Mke wangu, yaani sikuachi mke wangu, yaani sikuachi kwa lolote lile, yaani mimi sijui nifanyeje yani.
Sio leo hii tunashirikishana uchawi, kesho tumepata afu unaanza kuniacha.
Yaani mke ninaye, haki ya Mungu jamani, mimi mke ninaye, yaani mke ninaye ndugu zangu.
Kweli? Sasa mume wangu, basi ngoja nikaokote kuni haraka haraka ili kesho tuende kule, ziwepo hapa nyumbani au?
Makuli tena ya nini sasa nawe mke wangu? Yaani tunajadili jambo zuri la maana la point kwamba ibidi useme kwamba mume wangu twende, yaani unaanza kusema kwamba makuni ya nini sasa?
Kwani tunaenda lini huko?
Mimi hapa nimeshika na shati nivae vizuri au unaanza kusema twende saa hizi kavae.
Hivi saizi? Hivi saizi?
Sasa huku unachelewa nini sasa?
Basi sawa.
Kavae haraka.
Haya ba.
Yaani wanawake wengine bana. Yaani mpaka saizi anajiandaa tu. Mama Kiambelile.
Be.
Wewe unajiandaa nini? Makeup zenyewe humo ndani hamna. Unajiandaa. Wai twende.
Mume wangu nilikuwa namvisha mtoto. Ila nao umekuwa na haraka, ndio maana ulichapwa na mganga.
Ah, mambo gani hayo bwana? Mambo ya kwa waganga achana na. Sasa unachelewa nini mke wangu?
Mume wangu nilikuwa namwandaa mtoto.
Tuliwahi jambo wakati bado la moto. Wewe unamwandaa mtoto, yaani kama sijui unaandaa nini?
Ndio hivi nimewahi mume wangu.
Ndani kwangu, ndani mwangu mwenyewe tu hata makeup hamna.
Samahani. Twende basi. Tumefika, twende.
Twende.
Ehe.
Huyo tufana tukubana wewe
Ehe. Sasa mwenzangu,
ema.
mimi wakati tumelala ngonie njosi, utafikiri watu wanakuja.
Anakuja. Ndachimikisa.
Ngonile njosi,
Shapindo fi.
sijui watakuja, sijui tutaonaga tu.
Kama
Hey, atajua yeye Mungu kama si auvwe kama za nini, weza tu Mungu tu atanyosha njia yake.
Silibulewe mtu na kakani.
Yani wakifika tu watatuelekeza.
Baba vile kama siku nyingine hapo hapo waje vile. Onjo sitonge bo sababu sikatesi ndio sisi. Osonjo singi sisi kuruta wila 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 lena uli kwasi ya njosi kupwa kwa utano.
Yani uso tukabagiri kusiaganya. Sisi tukabagiri kusiaganya. Sisi ni wanadamu. Sasa Mungu tu ndio atatuelekeza ambako yatakuwa. Tukabagiri kuti tusiaganye.
Amapo tukusiketa kale kapo kapo umasikia shambana wewe ndisi ulopo tukusiketa.
Ndio.
Tukusiketa sisi na masijeli.
Nalori.
Ndio zimetuchosha. Hebu kanichukulie maji nimekauka. Nimekaukiwa. Mila misi.
Ukatere gumirwa mesi kwa ajili yayo.
Mma no miwe kambi polisi mwepo.
Hey, dori ogorori. Izi ngukubura pasi ya butunguru. Hey.
Nenga sika cha butunguru ngulonda nne
Aya.
Nda.
Uvuene.
Mfuene.
Aha. Aya.
Lika hapa tangu na kanipitashi.
Aya.
Yaani mke wangu ni mbali. Yaani nimetembea njiani, nimetembea kweli kweli yani.
Yaani bado umekusahau. Yaani hapa tukifika nyumba ile pale. Yaani twende twende.
Ndio pale. Twende basi tukazane basi. Yaani jambo linalolifuata huko mke wangu, yani lazima tufanikishe. Yani mimi nataka nimshawishi babu mpaka tuelewe yani, mpaka tusaidie.
Lakini mume wangu inatakiwa tuwe wapole. Huku tuenda kuteka baraka za kina babu.
Lakini baraka za mafanikio.
Sio kusema kwamba kufanya. Ndio, twende tukawasikilize wao.
Twende mke wangu.
Na upunguze mwendo. Yaani unatembea mwenzio huku ambao nimebeba mtoto. Yaani mwendo unatembea utafikiri unapaa.
Sasa yani nilivyo na shauku na hili jambo, yani acha kabisa. Na upenda utajiri mimi mke wangu, yani sipendi mimi kunyanyasika kwenye maisha.
Haki ya Mungu.
Kaina loli ndesi.
Hatimaye tumefika mke wangu.
Mume wangu, lakini wakati mwingine hata kunisaidia haka kusema kwamba nishikepo nimebeba
Kwa minde kwa.
Ai, na wewe mke wangu unadeka wewe.
mtoto.
Bakabizukuru bangu abana kubola.
Yaani unadeka.
Lazima nideke, unataka nideke kwa nani?
Abo nikwisa huko.
Ah.
Mtoto unadeke.
Bakabo babo. Bobabo.
Babu.
Wow.
Ofa babu.
Babu.
Bibi.
Wow, bibi yangu.
Ulipo bibi babu nakukumbike.
Nashukuru.
Abana bitate.
Babu. Za siku babu.
Wewe na wanyanya wakulie.
We, bibi.
Bibi. Wow, wow, bibi yangu.
Mwana
Ukoje babu?
Wao bibi.
uko ni
Wow.
Ndaga.
mwana
Mwe.
Kwa masiku
Kwa masiku.
matunu
Ndaga.
Tununu.
ndaga.
seja
Utwa masiku.
Papa kaja hapa.
matunu kuno
Utwafinja.
Utwa kwaje kumbe huko.
mwali kulembuka
Mukulembuka. Ndaga.
Tununu bibi.
kulembuka hey iseja
Ndaga ba.
Tunamshukuru Mungu.
Tutie tubajatirepo.
Ndio mtie tukabajati mtujati.
nende mule sisi
Bibi, mukulembuka.
Tukurembuka.
Ndaga.
Jijuma mukurembuka.
Kwafinja.
Tukuntuvyo marafiyare.
Na loli kangi mwe.
Joji tukuntuvya.
Babu kwa masiku le.
Jojo mwene.
ifiseke mama
Ndaga ndaga.
Akaja
ifiseke mama tutukupya
Ndaga.
kujungi bibi.
Bado unaendelea na asili yako kusuka suka.
Babi karibu.
Hawezi kuacha sio kina babu hao.
Ulo ute ngupoke kamu akakeka.
Karibu babi. Kang.
Kandi
Mwe bibi.
Nungu ngajana ubufi.
Tena mke wangu mimi napenda sana mamikeka kama
tipo kwengali kudwalia kwekasi
Kweli.
Kuku
wangu.
Mama.
Yakutola.
We, isi tukupanga na usu. Usemeje
Babu.
bibi si kamoja tu nampa kamoja na sisi kulalia.
tukupanga?
Kuku. Yani abakeka bado jakumba ne mzukuru kange kati bati mzukuru bakutu nampe one.
Haya hamna sasa kule tunakokaa.
Sikajama mwiko.
Mara
Sasa nega akatefu. Ugali hapa.
nakatefu mama ndaki.
Mwiko.
Nipe na kandoo.
Babu. Yani nilifurahi hii safari kuiandaa kuja mpaka huku.
Ifurahi.
Yani nilifurahi sana babu.
Ndaka kwisi.
Yani niliwamisi. Nipo mke wangu twende tukaona kina babu tukawasalimie tupate hata baraka zao. Bibi.
Bibi.
Leji
Yani kuhoboka buno ngubaga muri bumbi.
Ndak.
jinjara mwana.
Injara.
Jinjara.
Mimi ngapasiaga.
Nashukuru.
Ngapasiaga.
Mjukuu wangu.
Sisi tumekuja kuchukua baraka kwenu.
Baba kiambele inuka sasa nitandike kitu.
Mbara ni sukari.
Mwe,
Monga pasia, monga pasia. Monga pasia.
Hey.
Kwa hiyo mtupokile.
Wote kwa mgondonde mosimu.
Nashukuru. Isi. Ndini simu na msukuru.
Kwa sima, we nako kwa
La huku.
Bibi aanze kwanza kwa kwenda mitaani. Yaani hapo utajitia aibu mwenyewe, tumnunulie bibi simu.
Wakomere abanino
basi.
Endapo maisha yetu sisi yenyewe magumu ya kuungaunga inabidi
wabambulele.
Basi.
hivyo. Naye huyu anadeka huyu.
Yani.
Ujambo.
Sasa
Wazima wote huku lakini bibi.
Wazima.
Wazima nishangaa mulizane mtoto kusema yani tumpeleke mama mkubwa kule.
Ndio maana tumekuja bibi.
no tuisie.
No tuisie.
Hey.
No tuisie tutie tukawaponi.
Wakimanya.
Aba bakimanya toro. Huyu mwanangu mpai hela, mpai hela.
Pai hela, waje nunga ka hela ka hela.
Mpai hela.
Aka utuhela tupala.
Tenga kako muri nako aka 1000 kali aka 2000 ka 5000 jijuma kumoyo bweno.
Mma kukaba kamia kukuba ka 500 nungu.
Osa tuwe bakusi uswe sekaja kosi.
500 kani.
500. Kamati ni mwiko. Tuwe bakusi mwiko.
Narudi bibi.
Musemenye.
Yani tumejiamsha tu bibi kwamba yani twende tukawasalimie bibi zetu. Mimi nimemwambia mke wangu yani muda mrefu kwa bibi kule yani sijui twende hata mawasiliano hamna. Nikamwambia
Tusalimie kwanza naye.
ndio hivyo bibi, kwa hiyo ikawa ndio hivyo yani maisha kule tunahangaika nayo hivyo hivyo kidogo kidogo, mradi tu siku zinaenda, yani tunapata riziki hapa na pale babu.
Kutoka kula. Amaisha kama ni vijo. Tutie onumbulie mnamo kuti tubuke tukabaketa babibi.
Ndaga.
Pamwe wakatupe na inge isaje sio sio sasila. Isi situtwele fijo kufuma kukaja kula.
Ndaga.
Amaisha getu kama nunu. Onumbulie mwinangu ngutuwe. Oli umuda kukiingia tukavukapo kwa bibi. Mma tuvuke zilino tuende. Wakatupe na inge isajo.
Ndaga.
Wakatusaje. Mkuti mwe na baba nitu mtugale kanunu. Ndisi juju mwesi mkutusajaga loli. Loli bibi mma gatufikie makosi. Ya maisha na
Maisha to babu nani bibi. Maisha tu kule yani tunakokaa maisha magumu.
Uende chini.
Nyie huku mnajua kwamba tuko mjini, lakini sio mjini kwamba tuko mjini ni nani ni mjini ndio huko tupo, basi tupate hata ushauri kutoka kwenu, tutakachopata chochote kile tukakifanyie kazi. Yani kiufupi ndio hivyo.
Maana maisha kule kweli yamekuwa magumu kweli kweli. Maana nyie tumepata, tunajua nyie ni wazoefu wa maisha kwamba hata mtu unapoishi na watu naishije.
Babule kwa ukweli.
Ndiyo bibi.
Sasa nyie kweli tumenye kuti mukuishi kunjini. Ehe, ucho tukuno tulikuwa kwa mashamba. Sasa usipokuwa na Mungu, mbabule ba bibi wangu, usipokuwa na Mungu
Unasikia mume wangu?
uwezi kuishi pakuti ndenga mae kali nundume gwangu kali nujwani. Nyumba mura mukumwingiza saa 5 ukuti muje pa kurwa murwege murwege murwege.
Bibi.
Ndio atasimama huyu.
Sio sajo sio bibi. Umesikia mume wangu?
Nimesikia.
Yaani na ndiye tukuta kwa bibi.
Yani
Bora babu. Yaani bibi hapo umbele untu. Ngazungusha untu kuti yala. Jojo bwana kututula. Bora bibi.
Huyo huyo
Unasikia mume wangu?
Sawa sawa.
mkimwacha Mungu uwezi kuishi na Bwana wakutolie
Kweli. Ni kweli.
Sasa mambo ya Mungu yanaingilia wapi?
akabagira ubwite nyumba ubwite nyumba ubwite mukubwingizia jijumu mwe bisukuru bangu ni mwiko kabisa Mungu tu peke yake.
Ni kweli bibi, yani unachokiongea ni kabisa, yani kwa Mungu, yani Mungu kweli kabisa. Sasa Mungu anaingilia wapi? Mungu wa nini? Ni kweli bibi, yani kiukweli, yani tunahitaji baraka zenu.
Yaani mimi bibi alivyosema nimemuelewa sana. Sana. Yaani bibi hapo umanyemo.
Mumbirikize sawa.
Mimi nimesikia bibi. Umesikia?
Hata mimi bibi, yani naungana na wewe kabisa bibi.
Yaani bibi hapo nimekuelewa. Asante kwa baraka zako. Tutamshika Mungu. Hakika tutamwabudu yeye. Umesikia mume wangu?
Ni kweli. Lakini bibi, tulikuwa tunahitaji hata kama labda kuna mfumo wowote wa maisha kama vile yani labda kuna namna ya kufanya hata na bibi na babu, labda hata kadawa hivi yani ambako sasa wewe unashtuka nini na wewe?
Umeanza na wewe.
Kujiongeza bwana. Hata kama kuna kadawa bibi, yani angalau na sisi tuheshimike kule tunakoishi. Tunadharaulika sisi. Tunadharaulika bibi.
Ndome gwangu kubapeleka bizukuru gwele kange bakuja we
Mumo
unenda nguse ndefiki
utekyala lebo punkota kukutula.
okota
Kukutula vivyo. Kyala mwene akabagila.
ndume gwangu kweli okwizulia kyaro utikulipile kabali ebibilia kali
Bibi.
Tukupilika bosi bosipapatise.
Umebahatika.
ebibilia.
Agula bobo bubibi.
Ehe,
Yoli upepo witsi liga nsi. Linga pindu fi.
ndume gwangu babibi
Naam.
dawa ambao gonkota babibi onkota gwetu ugu marafiare atupele nabo kutubumba onkota gwetu nabo tumutike mu moyo gwose tuko
Naloli bibi.
ugu bibi kukajapo nkota na gomba pakisu hapa.
Na kweli kabisa.
Isu lya kiara lilimu muno likulinganya uganga bonsa balimo muno
Bontosi, unganga, bosa bali mumu.
Kwa hiyo bibi, yani hiyo inaweza ikatusaidia kwenye maisha yetu.
Ngupokele bibi.
tena
Ngupokele. Nkuti linga tukosie, nkuti bibi atupele.
ehe
Alafu wewe unapenda mabibilia wewe. Yaani mabibilia ya nini? Yaani mimi bibi, kweli Biblia itatusaidia kweli bibi?
tena litawa ali kubapoka na fimu aviti kuingira ngama mnyumba mnyine shetani atakuwa mbali mbali.
Ungampeleka.
Njoo wewe. Njoo.
Aha. Haya babu, nakuja. Sasa wewe, yani mimi mabibilia ya nini na wewe?
Sema Biblia ya nini? Manake hiki ndio kitakachotufanya tuendelee mjini kule.
Twendage basi bwana, maana hamna sasa cha maana tulichokifuata hapa.
Njoo amka kwanza wewe, njoo huku.
Hapana hiki.
Twende bwana.
Utaenda.
Wewe
Utaenda, njoo, njoo.
Mbona ngupemba bibi?
upembe ubukena
Njoo utaenda wewe, njoo.
Bibi bwana, mimi nakuacha.
mwache
Bibi mimi namwacha.
Njoo mwache huyo, mwache huyo, mwache.
wewe
Kwa hiyo babu, una chochote yani? Hauna hata chochote cha kunisaidia?
Ma ndiye tutokepo.
Aha, kwa bibi anaweza kagundua.
Aikutagundua bibi.
Babu nakuelewa. Yaani babu mimi nakuelewa sana babu.
Yula benye fiyo kiali tikutula na kamyo.
Eh?
Tikutuli bangi tikutula na pimo.
Kwa aka babu.
Naka kwa ulina kwaka.
Eh.
Upakilo kwa kusumuka.
Sawa sawa.
Kwiputaga kuti mwe watata mwe bisukulu bangu. Mwe mundule kikutula pia.
Kwa Kinyakyusa.
Kwa kwega ufunguo kutifuna kuputa kuti we msukulu wangu weme ugalamuke ikikundami kisu mwanangu baba ndi ndondo fijo kwiputa kuti baba ugalamuke we uli mapumba lero ne musukulu kutamika fijo
Eh. Sawa sawa babu. Sawa sawa babu. Eh. Sawa sawa babu.
akuketa
Yaani babu, hiki ndio kilichonileta huku.
iki
Yaani ndio nilichokuwa nakitaka babu, eti mabibilia kule kwa bibi tena mabibilia. Yaani aha, sawa sawa.
ukatagasie fijo wokuka kula kwipumba kula tiwe chala ndula kwe mwikemu we
Eh. Kwa hata kwenye kaungo
kwenye kaungo
namo sina paa, ndio maana ndio ninachokitaka, hata kuchukua mazao ya watu yale biashara ila wanioni.
aha kamene kakaka kamene kakaka akuti undule ugalamuke gwe mwisukulu gwangu ugalamuke gwe mwisukulu gwangu unikutamika fijo hapa undule fijo undule fijo
Sawa sawa. Hapo sawa babu. Eh. Sawa sawa. Eh. Ila nitakuwa naongea hata kwa Kiswahili hamna shida.
hata kwa Kiswahili popo kujoga pombe kwa kuketa si sikugombera.
Babu lakaficha.
Haya haya
Mke wangu akaoni. Haya babu. Babu nashukuru babu.
haya haya
Asante babu. Hamna sasa maisha nimeshapasua. Yaani hamna. Yaani mke wangu wewe atajua ina Biblia yake. Wewe sijui. Yaani ndani inginalo Biblia. Biblia Biblia Biblia.
Bibi yangu nikwambie, maisha yako ugwe mwane Yesu ndiyo msingatie.
Asante bibi.
Yesu peke yake, sio dawa.
Nashukuru. Asante bibi.
Dawa ajifanyi kazi lolote.
Ntufye jo marafiki.
Nguti huru bibi kwangu.
Bibi.
Yesu ndio simame naye. Yesu tu peke yake.
Nashukuru bibi. Nashukuru. Asante.
Umu.
Asante.
Usimame na huyo. Sio kuzima kujumba jumba na dunia hii. Utemujibwani kuhangajisha tuhangajisha. Simama kwa Mungu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Niko sio sahihi.
eh
Sasa bibi. Bibi. Sisi tunaenda bibi.
Mnaenda.
Tunashukuru sana, tunashukuru.
Mkazingatie sana.
Haya bibi.
Kwa Mungu mkazingatie sana.
Haya. Sawa bibi. Sisi tunaenda mke wangu.
Msiache, msimwache Mungu.
Tuwahi kule ni mbali.
Haya.
Bibi. Sisi tuwahi.
Haya, asante.
Babu.
Mke wangu
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Mwende na usalama.
Nashukuru, asante baba.
uwaponie wizukulu wangu
Kiara bature.
Pamoja.
abanangu bose.
Mubaponyege.
Babu, haya babu.
Ndaga mubaponyege, mubaponyege.
Nashukuru sana babu. Haya, haya, haya.
Abisukuru bangu mubaponyege.
Ngutele na mapapantu.
Babu nimepata baraka kwa babu.
Mwe.
Urusajo ulo ubarikiwe mwana.
Nimepata baraka kwa babu.
Bibi kwangu.
Twende mke wangu.
Nimekuna nini?
Haya.
Umepokea. Urusajo ulo umepokea.
Nawe baraka mwanangu.
Umepokea.
Jamani ndumba jaji.
Bibi ndio hilo bajukuu.
Asante. Asante.
Mubarikiwe.
Haya.
Asante. Baba Kiambeli. Baba Kiambeli.
Nini?
Unaniacha mume wangu.
Ah bwana, wewe si una miguu yako unatembea?
Sasa mbona unanikaripia? Unaniacha nasema unasubiri unanikaripia.
Sasa wewe una miguu yako, mimi na miguu yangu. Tumetoka wote pamoja kule. Shida yani ujikazage kutembea.
Una shida gani?
Kwani nimesema nina shida gani?
Ndio nimekwambia nishikie mume wangu Biblia nifunge mtoto umekataa. Sasa naona nataka,
Mimi masuala ya Biblia bwana, mimi nimekwambia hayo ya kwako wewe. Kama umepewa Biblia.
lakini kumbuka ndio tumepewa baraka hizi kutoka kwa kina bibi.
Wewe bwana, mimi nimekwambia masuala ya Biblia achana na mimi.
Baki mbele.
Nini?
Niko nasema unisubiri.
Sasa lakini tunakoenda si ni nyumbani.
Ndio tunaenda nyumbani. Maana naona umeniacha kwa muda mrefu. Kusema tu nishikie Biblia hii nimfunge vizuri mtoto.
Nini? Hayo masuala ya Biblia yako hayo.
Sasa si ndio baraka hizi?
Bana shikia kule bana, vipi wewe?
Mbona sikuelewi?
Ambacho nielewi nini? Nimekwambia hivi tutapigana mke wangu. Yaani tutapigana. Yaani kama unataka ugomvi, mimi toka nimekuwa sijai kukupiga. Lakini sasa katika hili utanisamee. Shikia huko Biblia. Nikikwambia jambo inabidi ulitekeleze muda huo.
Nashindwa kukuelewa. Umeniambia twende kwa kina bibi tukapate baraka. Baraka tumepewa hizi hapa.
Hivi kwani unielewi? Shikia huko Biblia lako bana. Biblia mimi sijui hata kusoma bana. Biblia vya nini sasa?
Si ndio baraka hizi? Mume wangu, shika hata kidogo basi.
Mimi wewe mwanamke wewe unanitakia nini lakini? Hebu bwana achana na mimi bwana.
Baba Kiambelile. Baba Kiambelile.
Naam mke wangu.
Ila mume wangu unanisikitisha. Tulikuwa wote safari. Kwa nini unaniacha? Kusema tu nishikie hapo Biblia nimfunge mtoto.
Nimekwambia maswala ya Biblia mimi haviendani na Biblia. Yani unaharibu kila kitu. Weka Biblia.
Hamna.
Mke wangu unisikilize ujue.
Mume wangu sikuelewi unajua. Hizi tumepewa baraka wote. Kule kwa kina baba.
Ehe, yani wanawake wengine yani hawaelewi yani. Mimi nimekuelekeza, nimekwambia maswala ya Biblia baki nayo. Biblia humu ndani haingii, ikae hapo nje.
Twende mume wangu.
Sitaki.
Hizi ndio baraka.
Baraka za nini? Kwanza mimi sitaki. Hivi wewe mbona uelewi? Mbona mgumu kuelewa wewe mwanamke vipi? Ngoja kwanza, mabibilia yaache nje.
Mume wangu, hizi ndio baraka tulizopewa.
Hivi mbona nakukatalia wewe mwanamke king'ang'anizi sana? Acha mabibilia hayo nje, weka huko. Weka Biblia lako huko nje, usiingie nalo ndani. Tunakosana mke.
Mume wangu, una maana gani?
Mke wangu, yani wewe mwanamke mbona siku hizi uelewi ndani ya uingii na Biblia?
Twende ndani.
Mimi nimekuelekeza. Weka Biblia hapo nje. Kwanza nimekwambia mabibilia ndani humu hayaingii, kaweke kule.
Mume wangu, usiseme mabibilia.
Sitaki, yani huu uchafu ndani sitaki. Mke wangu waje unanisikiliza ujue. Kaweke mabibilia yako huko.
Mume wangu, hizi ndio baraka. Baba Kiambele ameniambia Biblia niache nje. Kuna shida gani? Na njiani alikuwa ananiacha. Ana siri gani huyu? Baba Kiambelile?
Naam mke wangu.
Samahani mume wangu, nakuomba.
Una nini mke wangu? Naam.
Mume wangu, mimi nina jambo la kukuuliza, naomba uniweke wazi. Kuna shida gani? Maana mpaka tumefika hatua ya kusema Biblia niache nje. Kuna nini?
Sasa mke wangu, yani kule tulikwenda tujarudi bure.
Kwa kina bibi. Si ndio amekupa Biblia?
Sasa yani Biblia, achana na Biblia, ndio maana nimekuwa mkali sana swala la Biblia. Mke wangu kule babu kwa babu kule. Mimi babu amenipa hapa. Mbona shtuka sasa na mke wangu? Unashtuka nini sasa?
Kanini tena hako?
Sasa haka sasa. Ndio kale kenyewe unakumbuka siku nilikuwa nakwambia humu ndani. Haka ndio kamebeba kila kitu mke wangu, yani hapa mambo yanaenda kuwa super. Yani super kweli kweli. Aka hapa.
Kwako kanini sasa hako?
Sina kaona kaka jamaa. Kaangalie vizuri.
Mume wangu, kasije kakaka natuua tena.
Hamna, yani hakuna kafara wala ni zaidi ya mafanikio. Yani aka kana kila kitu unachokitaka hapo, ukisema tu nataka kitu fulani kinakuja. Nataka kitu fulani kinakuja.
Wewe amekupa saa ngapi yako? Mbona tulikuwa wote muda ule? Muda wote tulikuwa wote.
Wewe ulibaki na bibi.
Sawa.
Mimi nikabaki na babu.
Muda gani sasa?
Kwa hiyo mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Wewe ukapewa Biblia, mimi nikapewa ulisi. Umeona? Mambo haya mke wangu. Tuliza mzuka mke wangu, tuliza mzuka.
Mume wangu, muda gani umepewa haka wakati wote tulikuwa wote pale?
Sasa unakumbuka wewe muda ule wewe ulibaki na bibi, si ndio? Mimi babu akanivuta kidogo kule nyuma, tukazunguka kule nyuma ya nyumba.
Muda gani? Au muda ule wenyewe tunaagana?
Muda tunapoagana, si wewe ulibaki ulitangulia na bibi?
Sawa, tulikuwa tunaongea mawili matatu na bibi.
Ehe, ndo na mimi babu akaniita pembeni. Kwa sababu wewe babu hauwezi ukakaa naye akakuelekeza vitu kama hivi hapa. Anajua tu kabisa inabidi kitu kama hiki nipewe mimi mwanaume.
Lazima kuelekeza mtoto wa kiume hapa.
Ndio nilipopata. Sasa hapa mambo yanaenda kuwa moto.
Muda gani sasa umepewa haka?
Muda ule, yani muda ule mimi naongea na babu, wewe unaongea na bibi.
Muda wenyewe naongea na bibi.
Kumbuka mke wangu.
Vizuri.
Au muda ule babu alisema aende ndani. Mimi nikabaki na bibi hapa, tukawa tupo wote watatu, akatuaga, babu akawa ameenda kule. Labda alivyoenda kule ndo akakukonyeza. Au mimi nashindwa kuelewa.
Sasa alivyonikonyeza, wewe si ndo katangulia na bibi? Mimi nikabaki na babu. Mimi nikabaki na msubiri babu alivyoingia ndani. Ndio muda huo huo sasa.
Ama kweli wewe na babu. Nikajua labda atanipenda sana mimi kwa kuwa ni mjukuu wake sasa. Kumbe mnaiva nyie.
Mjukuu wako utabaki kuwa mjukuu wake, lakini kuna vitu nilikwambia mke
Kumbe mna mambo yenu, ndio maana ulisema twende kwa kina bibi.
wangu, hivi vitu vinauzwa kwa siri. Yaani hivi vitu hata kama mtu anakupa kwa siri. Sio hadharani, sio sokoni.
Mpaka hapo bwana, wewe na babu yako siwawezi.
Sasa hapa ndio mambo yanaenda kuwa super. Yaani mambo ni fire, mambo ni moto. Yaani hapa mke wangu ongea kingine hapa. Mimi haka nitakufa nako haka.
Lakini mume wangu, hata neno la Mungu ni la muhimu. Basi tungeingia ndani tuweke hata pembeni.
Kama wewe unaamini neno la Mungu ndio litakalokulisha humu ndani, baki hivyo hivyo. Sasa utaona mimi kitu nitakachokuletea humu usianze kuniuliza kama umekitoa wapi sijui na nini. Utaona, baki na hilo neno lako la Mungu.
Ila hapa kazi. Ndio maana alikazania twende kwa kina bibi, twende kwa kina bibi, twende kwa kina bibi, twende kwa kina bibi. Nikajua labda babu mimi ndo atanipa baraka zote bibi kama venye bibi amenipa. Kumbe ama kweli. Muda mfupi tu amepeana chochote. Lakini bwana mwacha miliki hicho. Mimi neno la Mungu siliachi.
Huyu mwanamke anajifanya mkaidi sana. Sasa nataka nimuonyeshe. Yaani TV mpaka ataelewa tu. Yaani namuelekeza jambo anajifanya haelewi. Sasa hiki kitu naona kitanisaidia. Sasa Kibuyu, naomba unipeleke moja kwa moja kwa Mangi nikachukue mafuta lita 20 ya mafuta na sukari. Yaani leo mke wangu mpaka aelewe kwamba mimi nilichokuwa nakihitaji ni kipi. Leo nataka nimuonyeshe leo. Sasa nimetoka nyumbani, mke wangu mbishi. Namwambia twende mbishi. Namwambia tuwe wachawi mbishi. Sasa leo ndio nitamuonyesha leo kwamba nilikuwa namaanisha nini. Yaani mume wake napambana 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 afu huyu mzee amenitunza vizuri huyu. Kibuyu nifikishe baba. Nifikishe baba. Kwa Mangi hapa inabidi nikachukue mafuta, sabuni, chumvi. Leo yani mpaka nimuonyeshe mke wangu kwamba mimi nilikuwa nataka nini. Mimi ni mwanaume napambania ni nini? Inabidi nipambanie familia yangu hiyo vizuri. Nile vizuri, ni enjoy na maisha. Sio kuwa fukara bwana. Mangi ndio nimeanza leo, nashuka kwako Mangi. Leo nashuka kwako Mangi. Unajifanya una mali. Hiyo tutagawana hiyo. Hiyo tutagawana Mangi. Aha, nimekaribia kwa Mangi. Leo nashuka kwako Mangi.
Hizi biashara hizi kweli haitaji moyo. Si nawangiwa, si uchawi. Lakini kama ni uchawi, mbona nasali sana, namuomba Mungu kwa wakati. Jamani, shida ni nini? Lakini naamini Mungu yuko pamoja na mimi. Hizi ni changamoto ndogo ndogo tu. Biashara haiendi, kila nikiuza mauzo siyaoni, si ndio hiyo wanaita chuma ulete, hata sielewi. Lakini Mungu atanisaidia. Mungu yupo pamoja na mimi.
Hapa inabidi nitue sasa. Hapa inabidi nitue. Nimefika. Yaani mtu mwenyewe ndio amelala kwanza, yani haelewi. Hili ndio limangi sasa. Najisaidia mavitu hapa. Alielewi kitu hapa.
Takuja siku nyingine. Nakuacha Mangi, utabaki mwenyewe. Ah! Atanitambua leo. Hey. Hey, hey. Leo ni sherehe kwangu, leo ni sherehe. Mangi leo, Mangi. Nimemwacha anasinzia tu, anakoroma. Hey. Hey. Leo Mangi atani, yaani leo Mangi. Ila jamani, wachawi wanaenjoy. Hey. Wachawi wanaenjoy bwana. Ah. Heng heng na manani na masabuni tu, yani ni masabuni, ni mafuta, wewe acha tu ya. Na bado hivi ndo mwanzo. Mtanikoma mtaani hapa. Na bado hivi ndo mwanzo. Mtanikoma mtaani hapa. Mke wangu Mama Kiambelile Kipotabo, amka mama, mambo mazuri si haya bwana.
Be no. Be. Yaani kwa nimelala.
Unalala nini? Muda wa kazi ni usiku mama.
Kwa mno. Naota au?
Unaota? Unachokiona mbele yako hapa ni chenyewe kabisa hii. Si unaona? Hii imefunguliwa? Ah, niambie kama imefunguliwa. Ah, hii imefunguliwa. Si unaona? Yaani ni macho yako advertise tu hii.
Umu maji au? Mwanangu, kwamba tutaanza kuunga zote lita 20 hizi za kwetu.
Haya ni mafuta ya kula.
Za kwetu hizi.
Yaani mke wangu hapo ulipo huo unene utaongezeka sasa.
Jamani.
Umeona? Mimi nilikuwa nakwambia twende mke wangu hao vyote vyote vyetu.
Na hivi vyote. Umefanyaje?
Nimefanyaje fanyaje? Kale kaishu.
Babu.
Unalala mno mke wangu.
Na nilala kwa kweli, nililala mume wangu, nimelala.
Shauri yako. Yaani hapa hii ni mwanzo. Mwisho wa siku humu ndani tutakuwa kama ni na sisi ni wazungu. Unaelewa wazungu wanavyoishi? Tunaishi kama wazungu.
Sasa mume wangu, awamu ijayo tutaenda wote.
Aha, umekubali eh.
Tutaenda wote.
Nijua tu utakubali.
Awamu ijayo tutaenda we, yote haya afu mimi ningeona wapi haya?
Hapo bado chumvi, nilisahau chumvi. Nilivyoenda kule nikasahau chumvi. Yaani limelala tu linafanya kazi nafanya tu hivi.
Sasa mume wangu ukija kushikwa.
Nafanya tu hivi. Nikija kushikwa, nani atanishika sasa? Ataniona wapi? Anayenishika ananiona wapi?
Ya unajua ni wizi na wenyewe.
Wizi? Sasa shauri yao. Wenyewe watajirike, sisi tuwe maskini tu. Mke wangu, yani hapa tutafungua na duka. Duka linatuhusu.
Nivipeleke chumbani. Kazi hata akituomba hatutoi. Mume wangu nivipeleke chumbani tusaidie.
Yaani nakwambia mke wangu, hapa hamna haja ya kuchelewa. Hapa mimi niko nakuonyesha kwamba mimi nilichokifuata kinafanya kazi. Wewe eti na mabibilia mabibilia. Endelea kukaa na mabibilia yako.
Tupeleke haraka chumbani. Jirani akija asije kaanza kutuomba mafuta.
Nakwambia tutanukia TP mpaka watukome. Beba beba mke wangu, beba beba. Mke wangu, Makiambelile.
Be.
Ah, sasa unachelewa nini kuamka tena wakati umesema leo tunaenda wote? Wai, njoo. Njoo nikuonyeshe mambo venye yanakuwa. Leo tunaenda wote leo.
Hivi ni sasa tunaenda wote?
Mke wangu, sasa leo nikuonyeshe kitu. Kibuyu, naomba unipeleke moja kwa moja kwa Mangi na mke wangu. Nikamuonyeshe kwamba sasa mambo ndio yameshaiva. Yaani hapa mambo ndio yameshaiva. Nataka niende na mke wangu akaone. Leo tunaenda kubeba sukari, chumvi, mafuta ya kula. Yaani unachokitaka wewe kukibeba tutabeba.
Akaponga baba, akaponga.
Ah, unapenda mpunga mke wangu? Sijui sasa ungekuwa tajiri. Sasa hivi sasa ndio tayari ili shavu hili.
Akaponge tu, akaponge.
Leo hii.
Tunaendaje sasa?
We twende na twende chumbani. Hey, mke wangu. Yaani utafika.
No, sasa mbona mchana huu watu hawatuoni kweli?
Nitakuonyesha. Bwana tuona wapi naye hawa watu hawa? Ah, naye.
Yule sina mfahamu kabisa yule mama mimi si yule.
Ah, we sawa unamfahamu lakini hakuoni wala hakusikii unachokiongea.
Mume wangu, yaani mimi hapa naogopa.
Yaani ni raha.
Hatuwezi kushikwa.
Hamna. Hamna. Unashikwa na nani sasa? Eh? Wakati hawakuoni.
Mimi naogopa.
Hawa na wewe.
Cheki walivyobeba kuni.
Ndio hivyo, ndio harakati za hapa kijijini. Eh?
Ila mume wangu, mimi mambo haya, mimi siyawezi haya, unajua hatuwezi kuanguka. Mimi naogopa.
Utazoea tu mke wangu. Utazoea. Kibuyu nifikishe. Kwa Mangi. Kwa Mangi leo tunatua kwa Mangi.
Mume wangu, mimi naogopa.
Utazoea mke wangu.
Naogopa mume wangu. Yaani
Wala usiogope. Basi kama unaogopa shika hapa. Shika hapa. Shika hapa. Ehe. Kwa jasiri, kwa kuwa tuko juu. Hauanguki. Yaani hapo hauanguki. Tunafika.
Ila ni kazi mume wangu. Mimi tumefika.
Tumeshafika hapo. Ni hapo mbele.
Sasa tutashukaje chini hivi kwa hali kama hii?
Tutashuka tu. Tumefika mke wangu.
Haya baba.
Tumefika. Yaani hapa hatuoni. Si unamwona Mangi huyo anatoka ndani anaingia.
Usisemage sana, usisemage sana.
Asikii na wewe.
Aski.
Anasikia nini sasa hapa? Hapa hatuoni wala asikii. Tutaingia dukani tunapakua mali tunaondoka. Hatuoni.
Sasa mume wangu, fanya haraka haraka basi kuchukua.
Sasa jiandae hivi ndo tunatua.
Haya.
Mke wangu. Kwa hiyo tumefika sasa hapa.
Mimi nakuangalia wewe.
Tumefika kwa Mangi, yani hapa
Mimi nakuangalia, chukua haraka haraka tuondoke. Mimi nimekuambia kabisa siwezi.
hayupo eti.
Sijui, mimi sioni.
Sasa. Lakini hatuoni.
Kweli?
Hatuoni.
Mimi nakusubiria.
Hayupo.
Basi.
Mke wangu hapa ni kujifikia tu. Tunakuwa huru. Sasa vinatoshaje?
Tuwai, tuwai. Tuwai.
Hatuoni hapa.
Kwaje tu.
Hajatuona, hamna mtu anayetuona.
Ila mume wangu, huu ni wizi.
Sasa ndio maisha yenyewe yanatakiwa.
Sana mume wangu.
Mke wangu, yani mambo ndo haya sasa. Ndio kwa nakwambia.
Ila mume wangu, huu ni wizi. Mimi tena siwezi kurudia tena.
Wizi wapi mke wangu?
Mwenyezi Mungu apende.
Yaani nakwambia utajiri ndio huu. Wenyewe nilikuwa nautafuta toka muda.
Utakula baba peke yako, mimi sitaki kabisa tena.
Ila mke wangu wewe. Hey. Mimi hapa ndo na enjoy sasa. We kuua mtoto na hiki kipi bora?
Vyote sitaki mume wangu. Vyote sitaki.
Wewe una fail wewe. Nakwambia. Yaani ni kuenjoy tu mke wangu.
Lelo la. Hata mbona akapunga kapemba sana. Akapunga.
Sijakabeba.
Ukapemba.
Hapo tutakarudia siku nyingine.
Mimi sirudi tena. Sirudi.
Mimi nakwambia mambo mazuri haya.
Sirudi.
Mambo mazuri.
Bibi wakanja hapa na kwa hii.
Tutabeba siku nyingine.
Siwezi.
Huwezi tena.
Siwezi. Na siji.
Nini?
Ama kweli wanadamu nalomba sana.
Wewe tena?
Wacha.
Wewe mganga vipi, mbona niingilia kwenye njia yangu?
Nyinyi tena. Tumeomba kuwasaidia wanadamu lakini sio kuumiza wanadamu.
Naona mume wangu.
Jamaa hiki sipendi.
Ukipendi sababu anaongea ukweli.
Tunawatibu wanadamu. Tunawatibu wanadamu.
Anaongea ukweli wapi mke wangu?
Mama, uko na mke wako, uko na mume wako, wewe ni mke wako huyu. Uko na mume wako. Wewe ni mume wako.
Wewe umfahamu huyu?
Sawa. Mmeongozana tena. Siku nyingine tena.
Wewe mganga nipishe bana.
Sasa kijana, hiki si ni kienge cha mtu kijana hiki.
Sasa kinakuhusu chako?
Ndio maana nilijua moyo wangu ulikataa kupa utajiri. Moyo wa wanadamu ni mbaya sana. Acheni roho za tamaa wanadamu. Haya maisha gani haya wanadamu?
Kama hutaki kunisaidia mimi ningefanyaje?
Amini ninachokwambia, maisha yatakuwa ni mafupi, yatakuwa ni mabaya sana. Wacha.
Alafu wewe kupita kwenye njia zangu mimi nakwambia kwenye anga zangu.
Huko mwendako njia itakuwa ni mbaya sana. Wacha.
Ameongea ukweli sio ukipenda sababu ameongea ukweli.
Arudie mimi kupita kwenye anga zangu utamnyosha.